Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa pamoja na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya watu kuwa wamedai kwamba nyimbo za Zuchu bwana zikiwa zinatoka hivi unaweza usizielewe, lakini baada kama ya wiki moja hapo ndipo unakuta ile ngoma imekuwa hiti kila sehemu inapigwa na vitu kama hivyo. Sasa watu hapo wanasema kwamba sio Zuchu tu, hata mume wake ambaye ni Diamond Platnumz na yeye pia nyimbo zake mara ya kwanza anapokuwa zinatoka unakuwa mtu huzielewi, lakini ukikaa kama wiki wimbo tutafuta tu mwenyewe. Sasa watu wanasema eti unakuta mganga wa Zuchu unakuta anafanya kazi anaufanyia kazi wimbo baada ya kupita wiki. Ndio maana eti kila baada ya wiki ndo wimbo unakuja kuanza kutrend. Ni maoni ya watu tu na nini. Huyu akaja akasema kwamba mziki ni burudani na Zuchu kazi yake ni kutuburudisha, ndio maana tuna enjoy na burudani yake hata bila kuelewa. Yakasema kwamba yani tunarishwa chapati tukishiba ndio tunaletewa nyimbo. Anasema nyie wacheni tu. Kwa sababu kwamba hii toka mwanzo mimi nilikuwaga sielewi kabisa kuhusiana na nini Zuchu anaimba. Yani kwamba yani hata haja ya kutafasiri ana maana gani? Kwa sababu kwamba itachukua muda kizazi hichi kwamba itachukua muda sana kizazi hiki kumpata Zuchu mwingine. Huyu akaja akasema kwamba unajua nini? Zuchu nyimbo zake zinaleta vibes ukizisikiliza nyimbo zote, ukizisikiliza nyimbo zote full ndo utaelewa. Kwa sababu kwamba Pablo ukigusa beat na shtuka naona kama napanda mizuka. Akaja sasa pia kwamba ukimposti Zuchu na shtuka naona kama napanda mizuka kichwani nawaza antena. Kasa kwamba yani unapoa zako inakuja nyimbo yake na hata haujui na hata haujawahi kuidownload. So hapa anasema kwamba yani unakuta umepoa zako inakujia nyimbo ya Zuchu na hata hujawahi kuidownload. Kwa sababu kwamba kwa kweli aisee, sasa saizi acha nianze kusikiliza nyimbo za Zuchu. Kwa sababu kwamba sijawahi kumuelewa nyimbo zake zote za hivi karibuni, nisiwe tu mnafiki. Kwa sababu kwamba sio wiki wakishafanya challenge mfano hii ya Lava Lava ni mbaya sana. Sasa hivi ngoja tu waanze kuleta zile clip zao. Sasa pia kwamba umeniwahi kusema ise, anasema ungechelewa ningewaambia mimi. Huyu akaja akasema, huyu hapa anasema eti hata wimbo wa Lava Lava ni mbaya kweli kweli, lakini waacha ngoja waanze kuleta zile clip zao za challenge. Kwa sababu kwamba hata huyu mumewe ni hivyo hivyo. Anasema kwamba hata huyo mumewe ni hivyo hivyo. Yaani kwa Masava siku ya kwanza nilichukulia poa kweli kweli, baada ya wiki sasa. Huyu akaja akasema kwamba zinaitwa nyimbo limbwata, zina kukolea anasema zinakukolea polepole kadri unavyo endelea kusikiliza. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba zinaitwa okay, amerudia comment. Akasema pia kwamba akishafanyia challenge tu hapo ndipo inaanza kuwa ya moto. Kwa sababu kama mimi mwenyewe huwa sizielewi, ila mbeleni du, anasema balaa, ngoma naielewa sana. Yakaja akasema pia kwamba Pablo ukigusa beat na shtuka. Yakaja akasema pia kwamba huu wimbo jana nimeuimba sana tu wakati unatoka nilikuwa hata siupendi. Akasema pia kwamba da, anasema hiyo ni kweli kabisa jamani. Yaani yeye au Mondi nyimbo ikitoka leo huwezi elewa, ngoja ipite wiki. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema mimi Simba Dume champion wa Bongo Flava nasema hivi, ni kweli kama ile ya Hani imetoka nikaona nyimbo gani hii, kupita mwezi nikaanza kuipenda. Kwa sababu kwamba wimbo mzuri unatakiwa upendwe toka siku ya kwanza mtu anaposikia. Ukiona wimbo kuupenda mpaka wiki, manake umelazimisha kuupenda kwa kusikia mara nyingi nyingi sana na kuona unapostiwa mara kwa mara. So huyu hapa anasema kwamba wimbo mtu kuupenda, wimbo kuwa mzuri ni ule ambao Kitoka tu siku ya kwanza mtu anaupenda. Lakini ule wa kukaa mpaka wiki kuta ni wimbo ambao umeufosi kuupenda. Huyu akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba yani mimi nilijua tu tutakaa na kwamba yani mimi nilijua tu tutakaa na sio yeye, hata Shemela ni noma vile vile. Anasema hiyo ndo academy ya burudani. Sijui ana maana gani huyo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba hili demu linapambana bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu kweli kama hii mimi ndo sikuielewa kabisa mwanzo ya Antena. Lakini kwa sasa naielewa kweli kweli. Kwa sababu kwamba sema mtaani ukisikiliza nyimbo za Zuchu da unaonekana wewe jau kweli kweli na unazingua kwa sisi wanaume. Huyu akaja akasema kwamba nyimbo zinakuaga mbaya, zinafosiwa na promo. Kwa sababu kwamba huwezi kupromo kitu kibaya kikaenda. Kibaya ni kibaya tu. Ndio maana wanazo nyimbo ambazo hazijawahi kwenda, ziko Boomplay huko zimedoda. Yasa kwamba hata Mario hii unanichekesha hata sikuielewa mwanzoni, ila kwa sasa akanyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba lo, kwa sababu kwamba mimi bado sijaielewa, ngoja niendelee kuisikiliza labda nitaielewa. Kwa sababu kwamba wewe ndo unazielewa, kwamba wewe ndo unazielewa, wanaume hatusikilizagi, labda wa Dar es Salaam na wanafunzi. So huyu hapa anasema kwamba wanaume hawasikilizagi nyimbo za Zuchu, labda kama watu wa Dar es Salaam au wanafunzi. Yakasa kwamba tunajua wewe ni timu kisturi, anasema lazima umie. Kwa sababu kwamba mlete demu wako wanaume wa Dar es Salaam tukufundishie, kwamba mlete demu wako kwa wanaume wa Dar es Salaam tumfundishe.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.